Okay, katika kipindi hiki tutaangalia neno na Roho inadhihirisha mapenzi ya Mungu. Na kuna sehemu nyingi kidogo ya Biblia ambayo tutasoma na yatakuja kuelezea maana ya hiyo sentensi. Yesu anatenda sawa na Baba Mungu. Na tukisoma katika Waebrania sura ya 10 na mstari wa 7 inasema hivi: ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa. Ni kwamba Yesu anasema kwamba katika Agano la Kale imeandikwa juu yake, na anasema hivi, nimekuja niyafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yale Yesu aliyoyafanya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yalikuja kudhihirika au kudhihirisha jinsi Mungu alivyo. Tutasoma sehemu nyingine na ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 20. Nayo inasema hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa kupitia Yesu Kristo Mungu amejidhihirisha kuonyesha jinsi alivyo kiukweli. Na tunaposoma juu ya maisha ya Yesu, na ukweli ni kwamba hata ulimwengu ni sio wengi sana wanaopinga kwamba mtu aliyekuwa anaishi Yesu wa Nazareti alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mwema. Wanaweza wakapinga miujiza, wanaweza wakapinga mambo mengi, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Sisi tunamwamini kama mwana wa Mungu, tunaamini miujiza, tunaamini yale yote ambayo tunasoma juu yake katika Biblia, na tunaona kwamba alikuwa akifanya jinsi yeye alivyokuwa, alikuwa ni mtu bomba sana, alikuwa ni mtu mzuri sana, na yeye alionyesha jinsi Mungu alivyo. Ndio Biblia inavyotuambia. Yote aliyoyatenda Yesu yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jinsi Yesu alivyo ndivyo Mungu alivyo, Mungu Baba alivyo. Yesu ni neno na neno anamdhihirisha Mungu Baba. Biblia ni mapenzi ya Mungu kwetu. Tunapojifunza maneno ya Biblia, tunaanza kumfahamu Mungu. Ametupa neno lake kusudi tuweze kumjua yeye. Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 na 10 inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo ya mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo kuna uhusiano katika neno na Roho kwa kujenga imani na katika kumfahamu Mungu. Na tunajua kwamba tumepewa imani, tulishapitia hiyo. Mungu ameweka imani ndani yetu, maana tunamjia Mungu na huwezi kumjia Mungu bila kuwa na imani. Kwa imani ipo ndani yetu. Tumepewa Roho ndani yetu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na neno pamoja na Roho inafanya kazi hiyo, imani yetu ikuzwe na ifanye kazi ndani yetu. Kwa hiyo kupitia huyu msaidizi wetu Roho Mtakatifu, Mungu anadhihirisha yale ambayo ametuandalia. Kwa hiyo ni Roho ambaye anatusaidia kukuza na kuanza kupata ile imani itue ndani yetu. Mungu ni mkuu zaidi ya Biblia. Ina maana ya kwamba yale yote ambayo Biblia inaeleza juu ya Mungu, yes, hiyo ni Mungu, lakini yeye ni mkuu hata zaidi. Maana ni hana mwanzo, hana mwisho. Sisi hatuwezi tukamwelewa. Hata tukisoma Biblia tutapata picha ya sehemu fulani jinsi Mungu alivyo, lakini hatuwezi tukamjua kikamilifu. Hiyo yeye ni mkuu zaidi ya hapo. Lakini Biblia inatufundisha yale ambayo Mungu amekusudia tujifunze na tujue juu yake, na hiyo ni muhimu. Kwa hiyo tunahitaji kustadi neno la Mungu. Wakristo wengi wanaishi tu kwa kuenda kanisani, lakini hawasomi, hawafanyi study wenyewe juu ya neno ya Biblia, hawali chakula cha neno la Mungu kila siku. Na hiyo ni jambo ambayo ni muhimu sana kufanya, kusoma neno la Mungu kila siku, na maana inajenga imani yetu. Tunahitaji kujifunza kutofautisha yale yanatoka kwa Mungu na yale ambayo hayatoki kwake. Na hiyo pia Roho anatusaidia kuona kwamba hiki kinatoka kwa Mungu, hiki hakitoki kwa Mungu. Tusome sehemu nyingine ambayo tumeshawahi kuisoma lakini tuirudie tena. Ni Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 16 na 17 inasema hivi: Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo yeye ni imara, yeye tunaweza tukamwamini, habadiliki. Kwa hiyo tunajua tunaposoma juu yake tunajua ndivyo jinsi alivyo. Na hiyo ni jambo nzuri sana kwa sababu juu ya watu tunajua watu wanabadilika. Mtu unaweza ukawa umemfahamu miaka za nyuma alikuwa wa namna fulani, lakini unapokutana naye baada ya miaka kadhaa amebadilika kwa sababu mbalimbali ya kimaisha. Lakini Mungu yuko vile vile mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana tunaposoma neno lake tunaweza tukaliamini kama ilivyo na tunaweza tukaishi kufuatana na maneno ya neno lake. Mungu anatutakia mema, na tunapoanza kuamini hivyo na kutujaza na ukweli huo, tunaanza kunena kwa imani. Na tukisoma katika Mathayo 12 na mstari wa 34 mwishoni inasema hivi: maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo imani ni hivyo pia. Kama umejaa imani, utaongea imani. Kama huna imani, hautaweza kuongea imani, utaongea mashaka. Mimi kuna wakati fulani tulikuwa na, sikumbuki ilikuwa ni kama project fulani na ilihitaji kitu. Kuna mchungaji mmoja alisema, wana, unajua sipendi kupanda mashaka, lakini hapo akaleta sababu zake. Alikuwa anaongea mashaka kwa sababu mashaka yalikuwa ndani yake, ambapo kama angekuwa na imani asingesema kwamba sitaki kupanda mashaka. Angesema mimi ninaamini kwamba itafanyika, si ndio? Kwa sababu lugha ya imani inategemea kwamba Mungu atafanya kazi. Lugha ya mashaka ni sehemu nyingine. Si kwamba ni ya ni sehemu hii ya mashaka ni ya ubinadamu na ni ya kishetani. Kwa hiyo tuna mashaka mengi ndani yetu kikawaida. Si kwamba tumlaumu shetani kila kitu. Ana lawama ya kutosha. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho tunahitaji kumlaumu, ingawa labda msingi wake ni kwake. Lakini sisi kutokana na jinsi tulivyofanya, tulipoanguka, tulipoanza kutaka mamlaka wenyewe, tayari mashaka inatoka kwetu, ambapo imani inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapotamka kitu, unapoongea mashaka, ujue kwamba ni mashaka yako ya ndani inayoongea. Unapoongea imani, ujue kwamba ni imani yako ya ndani inayoongea. Na Roho na neno inatusaidia tusiongee mashaka, bali tuongee imani. Katika kipindi kinachofuata tutaangalia hivi Mungu amekupatia imani yake kinamna na kwa kiasi chake. Kwa hiyo hiyo ni kipindi kinachofuata.